Noma sana. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata burudani nyingi zaidi. Kumbuka hii ni Ambwene Online TV Matundasi Mbeya Tanzania. Mimi naitwa Wizo wa People, Wizo wa watu. Tuko kwenye overtime, tunahitaji kujua mindset za watu ziko wapi au zilienda. Mambo fresh mzima.
Poa, mambo. Mzima.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Glasi fulani hivi unyama eh?
Yeah.
Miaka mingapi?
20.
Ah, 20.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tuseme ni mwaka 2006.
We 20 hivyo hivyo jua basi.
Okay.
Yeah.
Yeah, kitu gani unakipenda zaidi kwenye maisha yako?
Napenda pesa sana.
Unapenda?
Pesa.
Unapenda pesa.
Sana.
Okay, kitu gani ambacho kinakufurahisha zaidi ukiacha pesa? Sogea kidogo kwenye mic. Yeah, okay. Ambacho kinakufurahisha unasema, ah, hiki kitu kweli mimi huwa kinanifurahisha. Twende nikutajie vitu. Mziki, labda another thing, tour hizi moment za kutembea. Yeah, mziki na moment hizi za kutembea, kitu gani ambacho kinakufanya uenjoy zaidi?
Napenda sana mziki.
Mziki.
Yeah.
Nyimbo gani ambayo unaijua?
Yaani nyimbo, najua nyimbo nyingi.
Ambayo unaisikiliza sana yani?
Kwa sasa naisikiliza sana nyimbo ya Diamond.
Imba kidogo.
No.
Kwa nini?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Imba pale wa unani da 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 da.
Hapana, hapana jamani.
Yeah. Ha, iko sawa, iko sawa. Love imechukua asilimia ngapi kwenye life?
90.
90.
Yeah.
Why 90?
Siwezi kuelezea sana lakini
Kitu gani boyfriend wako akikwambia huwa kinakukosha zaidi?
Akinisifia.
Akikusifia.
Yeah.
Mkoa gani unapenda?
Mwanza.
Mwanza. Kwa nini Mwanza?
Kwa sababu ni kwetu afu ni mkoa fulani hivi ambao ni mzuri sana yani.
Okay.
Yeah.
Iko poa sana. Story gani unazipendelea zaidi?
Yani mimi napenda kila story ila yani kila story ina muda wake. Yeah.
Chakula gani unapendelea?
Napenda ugali.
Acha masiala wewe.
Wallahi napenda ugali sana.
Ugali nini unapenda?
Ugali dagaa.
Ugali dagaa.
Yeah.
Ah, bwana usitutanie bwana.
Kwa nini?
Eh?
Yeah.
Vitu kama hizo eh? Happy birthday ya Dada G. Umeichukuliaje kwa upande wako eh?
Nimeichukulia kawaida, yani ni sijajua itakuwaje lakini nampongeza sana Daji.
Okay.
Na yani I wish iwe birthday fulani hivi ya kipekee Makongorosi. Yeah.
Msanii gani unamkubali sana?
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Nandy.
Nandy, kwa nini? Au Dando imekupoteza?
Bila sababu. No, nampenda tu, yani nampenda toka nimeanza kufuatilia muziki.
Okay.
Nampenda Nandy.
Ni Nandy fulani hivi wigo.
Yes.
Majina yako?
Mimi naitwa Shumi.
Naitwa?
Shumi.
Shumi.
Yes.
Shumi, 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 unakumbukaga ilikuwa Shumi. Mambo. Unaitwa nani?
Salma.
Salma, una jina zuri sana.
Asante.
Unahisi jina lako linafanana na jina gani? Like Sabrina hivi nakuja.
Kuna Sabrina.
Okay.
Kuna Salimu.
Yeah, okay, iko poa sana. Una miaka mingapi?
23.
23.
Yeah.
2000 bado hizo. Hizo bado ni 2000 kabisa.
Ndio.
Mapenzi yamechukua asilimia ngapi kwenye maisha yako?
50, 50.
50. Afu 50 zilizobaki?
Ah, hizo za kutafuta tu pesa. Ah.
Ulishampenda mtu akakuchiti?
Yeah.
Ulichukua jukumu gani?
Niliamua kuachana naye.
Uliachana naye? Maumivu?
Nilipata maumivu sana.
Okay. Ulishawahi kufumania?
Hapana.
Ulifumaniwa?
Yeah.
Yeah, ilikuwaje? Hebu tupe story hiyo.
Nilifumaniwa, nilivyofumaniwa kuchukua maamuzi magumu sana ni ile tu basi tuachane, tukaachana hivi.
Okay. Kwa hakuwa na mambo mengi.
Mm.
Unahisi limpeni kiasi gani?
Nilimkosea sana.
Okay. Muwe radhi basi, mtake radhi mwenzio. Mbona kwa hivyo wewe? Okay.
Ai.
Haya, iko poa sana. Upambanaji wako ulianzia mkoa gani?
Tanga.
Tanga. Tanga wanapenda sana chakula gani?
Tunapenda kachori kachori, ugali, samaki,
Vitu fulani hivi.
Chai fulani hivi yenye viungo vingi.
Ah, ndo zile nini anasemaga bwana Tanga. Tanga kuna mambo kibao. Mkoa gani ukiondolewa Tanzania utamisi sana huo mkoa kuwepo?
Da.
Da. Kwa nini?
Ni sehemu ambayo nimesoma. Baada ya kusoma nikafanya biashara. Baada ya kufanya biashara, yani ni mambo mengi mengi zaidi.
Okay. Mwanaume gani anakuvutia zaidi, mwenye six pack au mwenye kitambi?
Aisee, mimi mwenye kitambi.
Kwa nini mwenye kitambi?
Kila mtu na jinsi anavyotamani kuwa na mtu.
Okay. Ushawahi mtu udogoni?
Yeah.
Alikwambiaje kwa first time? Udogoni?
Aisee.
Okay. Hajawahi kuambia chochote?
Na sijui tena utoto utoto ule. Kwa wote tulikuwa watoto, tulikuwa tujui hivyo yani.
Kauli gani ukiambiwa na mpenzi wako inakukosha zaidi?
Mi kauli ni moja tu, unakuta umekaa naye unapiga naye story au labda uko naye sehemu mna refresh mind, anakutajia mtu mwingine, pia inaniumiza sana.
Kama mko kwenye enjoyment labda kwenye gari, kitu gani unapenda?
Napenda muziki.
Muziki unakufurahisha zaidi eh?
Sana.
Okay. Kwa mfano umekaa na bwana wako afu yuko busy na simu, unajisikiaje?
Najisikia vibaya.
Kwa nini?
Haiwezekani awe busy na simu na kati mimi nipo.
Inakuwa haiko poa sana eh?
Yeah.
Okay. Iko poa sana. Kitu gani ambacho una ndoto nacho sana kwenye maisha yako? Unaona nikipata hiki mimi fresh inakuwa?
Pesa.
Pesa. Kwa mfano ukapewa milioni 100, utaifanyia nini?
Cha kwanza yani. Nitatafuta kiwanja, nitanunua. Cha pili ni lazima nitatafuta biashara kufanya. Nitafuta biashara kufanya, ile hela ambayo ndo nafanyia pale kwenye biashara ndo nitaendeleza kufanyaje kujenga.
Okay.
Ndo ndoto zangu zaidi.
E bwana, Ambwene Company Limited tunatoa huduma zifuatazo: Ambwene Stationery Matundasi Mbeya Tanzania, Ambwene Barber Shop Matundasi Mbeya Tanzania, Ambwene Truck Matundasi Mbeya Tanzania, lakini tuna Ambwene Cargo kwa watu ambao wanaishi Dar es Salaam na mikoa mingine, waagizaji wazuri wa mizigo kutoka outside of Tanzania. Oh, Ambwene Cargo yupo pale bandarini. Kwa hiyo ukitaka mizigo yako isafirishwe na kuwekwa sehemu salama, basi tumia Ambwene Cargo. Lakini pia kwa namba za simu za 06242341 33, tisha kipande hicho hapo, afu andika comment hapo down, itakuwa swagsy, itakuwa imeshato eh, iko poa sana. Mambo vipi?
Poa.
Mzima eh?
Mzima.
Nywele unasuka shilingi ngapi hizo nywele? Tuanze na nywele kwanza, shilingi ngapi?
Nilisuka 40,000.
40,000. Okay. Yeah, ina make happy sana. Kitu gani kinakufurahisha zaidi mtu anapokusuka?
Lakini kwangua mba.
Akikwangua mba. Una enjoy sana.
Eh.
Okay. Love imechukua asilimia ngapi kwenye maisha yako?
40.
40. Okay. Ulipokuwa mtoto au ulipokuwa unaanza shule, ulikuwa unatamani kuwa nani?
Kwa nani? Mfanya biashara.
Fanya biashara. Ndoto bado zipo au ile?
Eh, bado.
Bado zipo. Bado zinatafutwa.
Eh.
Mkoa gani unaupenda zaidi?
Mwanza.
Mwanza. Okay, kwa nini Mwanza?
Nyumbani.
Ah, is home, right? Yeah, okay, all right. Kitu gani huwa kinakufurahisha zaidi?
Kinanifurahisha?
Eh, kinachokufurahisha unaona hiki kitu kwenye maisha yangu huwa kinanifurahisha zaidi.
Simu yangu.
Simu yako ile vile unavyochezea.
Eh.
Unacheza game sana au una chat sub sana?
Game.
Game. Okay, iko poa sana. Wewe unapenda moment gani ikutokee ukiwa na boyfriend wako? Taki kabisa hizo issue.
Eh.
Kitu gani ambacho ukiambiwa na mpenzi wako kinakufurahisha?
Akiniambia mimi mzuri.
Akikwambia wewe mzuri, ndio unapenda zaidi.
Yeah.
Okay. Iko poa sana. Mara ya mwisho kupewa pesa ulipewa na nani?
Na mchumba wangu.
Alikupa shilingi ngapi kwenye Valentine nini ilikuwa?
Ah, hamna.
Hamna, kawaida tu.
Eh.
Yeye anachukulia Valentine kama siku za kawaida, sio?
Eh.
Iko poa sana, ina bang out. Kitu gani kwenye maisha una ndoto nacho sana?
Kuwa na pesa.
Kuwa na pesa. Ukishakuwa na pesa utafanyia nini? Mipango.
Mipango.
Iko poa sana. Mkoa gani ukitolewa Tanzania utaboeka sana?
Mwanza.
Mwanza. Kwa sababu ndo unaona mbona kama wazazi wataondoka Tanzania hivi. Vitu kama hizo hapo. Story gani unapendelea?
Za kuhusiana na pesa.
Za kuhusiana na pesa. Una miaka mingapi?
21.
21. Bado tuko kwenye 2000 eh.
Eh.
Iko poa. Iko poa sana. Kugunya maana yake nini?
Ku?
Kugunya.
Sijui.
Eh. Iko poa sana. Dada G ni dadako kabisa, ana happy birthday party. Kwa upande wako wewe umeionaje hiyo?
Ni vizuri tulichofanya.
Okay.
Ni vizuri. Tunamsapoti.
Una zawadi ya kumpa?
Eh, ninayo.
Sio kumpa pipi bwana. Mambo.
Poa, mambo.
Uko poa kabisa?
Uko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lina.
Rina. Miaka mingapi?
21.
Okay. Miaka 21. Ah, ni pisi za 2000.
Yes.
Okay. Umeingia mwaka gani kwenye relation?
Nikiwa na miaka 18.
18. Baada tu ya kuona serikali sasa imeshaturuhusu, ngoja tuingie kwenye vitu kama hizo. Kitu gani ambacho huwezi kukisahau pale ambapo uliingia kwenye relation yako?
Hiyo miaka 18 nilikuwa sijaingia kwenye mahusiano official kwa sababu ya utoto.
Okay. Ilikuwa ile kama brothers hivi yeah. Okay.
Naweza mkakaa hata yani hivyo, yani mahusiano ambayo labda mnakutana tu message, kuchat nini, lakini sio sex.
Okay.
Yes.
Kitu gani ambacho kili happens?
Kitu kilichotokea ni kwamba mimi nilikuwa bado nasoma. Kwa hiyo baadaye familia ilipokuja kujua ikawa inamletea shida yule mtu. Kwa hiyo ikampelekea yule mtu kuhama kabisa mkoa sababu wazazi walianza kumfuatilia.
Akaamua kuhama kwa sababu yeye kipindi hicho hasomi, yuko mtaani.
Yeye ni mtu ambaye ni mkubwa, alikuwa na kazi yake.
Okay. Kwa hiyo love ikamhamisha mkoa.
Ilibidi ahame kwa sababu alianza kumfuatilia mpaka kazini kwake.
Okay. Story gani unazipenda zaidi?
Kwa upande gani yani stories?
Story zozote zile ambazo wewe ukisikia story unaweza ukasimama ukaanza kupiga nayo story.
Inategemea kwa mazingira gani na huyo mtu anaongea kwa namna gani.
Okay. Or let us say kwamba story za love na za pesa, kipi unapenda sana?
Mimi ni Mchaga, napenda hela.
Okay.
Yes.
Unapenda sana pesa eh?
Sana yani.
Mkoa gani unapenda kuishi sana?
Dar es Salaam.
Ya, kwa nini?
Ndo nilipozaliwa, nilipokulia.
Okay.
Yes, familia yangu ipo huko. Napenda Dar, lakini pia napenda sana kuja Mbeya. Yaani moja kati ya mkoa ambao napenda sana kutembelea ni
Ni Mbeya. Mbeya kuna vitu gani huku?
Mbeya ni sehemu ambayo ni imenikomaza kwenye mahusiano, imenifundisha vitu vingi.
Oh.
Yes. Yaani naweza nikasema nimezoea sana huku kuliko Dar.
Okay.
Sababu huku ndo mara nyingi huwa na base sana kwenye mahusiano na ni kitu ambacho kinaleta mara kwa mara.
Ah, okay.
Miaka ya nyuma, sio sasa hivi. Sasa hivi nimekuja kwa ajili ya gym.
Okay. Text gani ukisikia kwenye text gani ukiiona kwenye simu yako inakufurahisha zaidi?
M-Pesa.
Okay.
Yes.
M-Pesa tu?
Eh.
Hakuna vitu vingine?
Hapana, hela kwanza.
Mpenzi wako kitu gani akikwambia kinakukera zaidi?
Kitu akiniambia kinanikera, let's say yupo na mimi labda afu anazungumzia mambo ya wanawake wengine au mahusiano yake yaliyopita. Kitu ambacho kinakera.
Kinakera sana.
Yes.
Happy birthday yako lini?
Imepita Januari tarehe 2.
Umekuja kwa ajili ya Happy BD ya G.
Yes.
Umejisikiaje kuja B2K vitu kama hizo, happy birthday inakuwa kubwa hivyo? Wewe umejisikiaje kwa upande wako?
Ni kitu kizuri, nafurahia kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana sherehe.
Okay.
Ni kitu yani kitu kilichonifanya nije sasa hivi kwa ajili ya birthday tu.
Okay.
Sikuwa na ratiba ya kuja sasa hivi.
Dar es Salaam to Chunya.
Yes, kwa sababu ya birthday.
Mpe shout zake basi G.
Ah, nampenda sana G, that's why nimeacha mambo yangu, nimekuja kwa ajili yake. Nitajitoa kadri ya uwezo wangu nitakavyoweza. Kwa napenda kufanya vitu ambavyo yeye pia atafurahi. Na sio kwa mara moja, yeye anajua. Hata mwaka jana pia nilikuwepo. Nikafanya vile ninavyoweza. Sababu unajua mtu unafanya kadri ya uwezo wako eh.
Okay.
Yaani anapofurahi yeye na mimi pia nafurahi.
Iko poa sana. Love imechukua asilimia ngapi kwenye maisha yako?
Before, sasa hivi I'm single.
Ah, uko single?
Yes.
Oh, before ilikuwa imechukua asilimia ngapi?
Ah, 99 kabisa.
99. Ulikuwa umedeep sana. Mambo ya makopa kopa haya.
Ya kutosha.
Zuchu na Nandy, mtu gani anapendeza zaidi?
Sijui naweza nikasema namuelewa Nandy kwa sababu mimi na yeye ni ndugu.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo lazima umuone ndugu yako anapendeza.
Eh, cha nyumbani kwanza.
Bas.
Mimi nasimama kwa niaba ya ofisi ya MJ.
Okay.
Kila nalokifanya ukiachana na Kia Award. Kia Award ndio inanihusu mimi kama mimi.
Yeah, okay.
Ila short entertainment, burudani, kama Kusa, Fobi na B2K wote wanaletwa na MJ Executive, mkurugenzi mwenyewe.
Okay.
Mimi kama manager nasimamia tu.
Kwa hiyo ndo unatafuta hizo connection hivi na Ah, okay. Wana expensive sana eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mna afford hivyo vitu.
Ndio.
Okay. Kia Award ilianzia wapi? Kwa sababu tulikuwa tujafanya exclusive right here. Tuanzie kwanza kwenye Kia Award. Kia Award ilitoka wapi?
Kia Award ilianza imezaliwa.
Ungesogea kidogo tukusikie. Okay.
Kia Award imezaliwa mwa 2019.
2019.
Or 2000, yeah, 2008 or 2018 or 2019.
Wazo lilitoka wapi?
Wazo la Kia Award. Kuna siku moja nilikuwa nimekaa, tulikuwa tumekaa amna Kia Award ilianzisha, tulikuwa tuko safari. Tulikuwa tuko safari, ilikuwa mimi, tulikuwa na brother zangu mmoja hivi sasa hivi ni marehemu. Alikuwa
Oh, rest in peace, okay.
anaitwa Hamza Msomari. Tulikuwa tumetoka Dar. Tumetoka Dar tukawa tumeingia Morogoro, tukawa tumelala. Katika tumelala night pale, siku tumelala tukaenda, kuna ukumbi tulikuwa tumeenda, tulikuta kuna inafanyika event.
Ah.
Umeona?
Okay.
Inafanyika event, ina maana shuti nikawa nimependa kile kitu ambacho kinafanyika, afu kwetu kilikuwa hakipo.
Okay.
Umeona? Ina maana ni tulivyorudi, ndio maana mimi nikaja kuanza kukifanya.
Na kimeenda value sana unajua.
Nashukuru Mungu kila muda, kila mwaka kinaenda kinakuwa. Mwaka jana tofauti, mwaka huu kama ulivyoona, mapokeo ya watu makubwa sana. Nawashukuru sana fans.
Tumeona watu wamekuwa wengi sana na tunatamani kujua sasa wewe umetengeneza mikakati gani ambayo Kia Award yenyewe itakuingizia kipato?
Kia Award kusema itaniingizia kipato hapana.
Okay.
Ila nataka tu Kia Award itumike kama kuvumbua, sababu ipo sana kwa ajili ya kuvumbua na kusapoti na niliza watu, kipaji cha watu, vipaji vya watu wanavyofanya vitu mbalimbali, kwa kuwa sponsor, kwa kuwapa mashindano ya jambo lao. Shoti ndani ya mwaka awe inapatikana mtu mmoja ambaye anakuwa the best. Umeona? Kwa hiyo kusema eti ni kama jambo ambalo litanifanya nifanikishe, hapana.
Okay.
Ila nahisi nikifanya Kia Award itakuwa kama Kia Award, ila sio kusema eti itapata nifanikishe, kwa sababu hamna.
Okay. Itakuwa zaidi, sio?
Kwa sababu ndio maana Kia Award inapotokea watu wana sponsor kufanikisha jambo. Sababu likishafanikisha jambo likiisha, hamna tena mtu tena, huna cha kumwambia mtu kusema atoe hela yake tena aweke, anaweka kwenye nini?
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo mpaka inapokuwa, kwa hiyo mtu anaweka, kwa sababu tunakuwa tunapelekea watu proposal, anaweka sehemu anayoona anaweza.
Anayo, okay.
Lengo ni kufanikisha lile jambo, na mara likishafanikiwa, likifanyika, likiisha basi. Maana tunaanza kuandaa proposal nyingine ya mwaka unaokuja.
Okay. Unaokuja.
Na maana tunachukua maoni ya wadau, sababu jambo lolote lina changamoto na mafanikio. Kwa hiyo madau mbalimbali, kuna cha kuongeza, kuna vya kupunguza. Kwa Vitu kama hivyo.
Hebu wape bless ambao walisponsor na walishiriki kwenye hiyo issue ili waseme bwana Kia hadi alipotea hivi na hivi.
Niwashukuru kwanza sana wote masponsor waliofanikisha kufanikiwa kwa jambo lile.
Okay.
Namshukuru mkurugenzi wa MJ Executive Lounge. Nashukuru Ambwene TV Online.
Okay.
Nashukuru Sunbed Studio, 5D, wadau waliofika siku hiyo. James Aluminium, Jimmy Outfit, Salim Bakhresa Sanga.
Okay.
Ni watu waliofanikisha kunishika kwa namna moja ama nyingine, lengo kufanikisha kwa hilo jambo, na nashukuru lilifanikiwa tena kwa ukubwa tofauti na vile ambavyo mimi nikasema mwaka huu limefanikiwa kubwa zaidi.
Okay.
Hata mimi ninapofika ukumbini nilishangaa watu walikuwa wengi. Umeona? Tofauti na yale matarajio ambayo nilikuwa nimeana. Kwa hiyo nawashukuru na watu kwa kuacha muda wao, kutenga muda wao maalum kwa ajili ya kuja kwenye jambo langu. Nawashukuru sana.
Soon around tunaye B2K.
Yeah.
Hiyo show kwa upande wako umeionaje? Kwa sababu unajua nyie pale huwa mnajaza sana. Sasa mlivyofanya free mimi naona kama patafurika sana.
Chote sisi kama management ya MJ Executive Lounge tumeangalia mfumo wa biashara.
Okay.
Unaona? Ya maana sio kiingilio bure kama bure.
Bure sio bure.
Yaani ni ile ni bure, ila kwa kila mteja atayehusika kuja siku hiyo mlangoni atabidi anunue nini?
Kinywaji mlangoni. Okay.
Yani shoti pale mlangoni kutakuwa kuna utaratibu ambao utaratibu mzuri na ni rahisi kwa mteja wala sio wa usumbufu. Utakuwa rahisi ili mteja kila anayeingia aweze kununua nini?
awe na kinywaji,
Kinywaji. Na maana ile ina motivate upande wa nini? Wa biashara. Lakini B2K kama B2K, kama mkurugenzi kamlipa bosi hana baya. Kaishamalizana naye.
Watu wengi sana wanatamani, niliona kuna mtu amecomment kwenye I think website yetu, akawa anatamani ufanye kazi na watu wengine. Ya ufanye pale pia ufanye na watu wengine. Kwako wewe unaipokeaje?
Yaani nifanyeje? Yani nifanye.
Yaani kama kile kitu ambacho na kipromo MJ, sio? Ukakipromo sasa na sehemu nyingine.
Bana kaka, hamna binadamu ambaye ana ndoa mbili.
Okay.
Mimi ni mfanyakazi wa MJ. Unatumikia.
Okay.
Je, yani unajua uwezo kwanza ukajigawa hivyo, ukafanya kitu MJ, ukafanya na kitu kingine. Kwa sababu MJ unaona wali tumetoka kumaliza Kia Award, tumekuja leo B2K. Kwa maana ndani ya wiki, ya maana ni ratiba hizo, tunatoka kwenye hili naingia kwenye hili. Tunatoka kwenye B2K lakini bado tunaendelea B2K tuna promo, lakini bado kuna mipango mingine. So ni tena tutakuwa na jambo kubwa na Israeli mwezi wa 3 mwanzoni tu hapo.
Okay. Bwana iko poa sana. Wape shout out raia ambao watafika siku hiyo ya tarehe 24.
Mimi napenda kuwashukuru wadau mbalimbali wanaotuunga mkono MJ Executive Lounge, waendelee kutuunga mkono.
Yeah.
Pia siku ya tarehe 24, siku ya Jumamosi, tuna night party ya dada yetu pale Madam G. Unaona tunapea karibuni sana. Kutakuwa kuna show kubwa itakayofanyika pale na B2K kutoka nyanda za juu kusini hapo atakuwa pale anaburudisha siku hiyo.
kusini,
Kiingilio ni bure kama kinywaji, na wateja wetu swala la kinywaji hawana baya. Kwa kinywaji pale kuna vinywaji vya kila aina kuanzia 2000.
Okay.
Kwa hiyo mtu anapata burudani. Naamini kwanza mtu hamna anaweza akatoka nyumbani kwake akaja eneo la starehe bila hela.
Sahihi.
Haipo.
Kwa hiyo iko poa sana.
Kwa hiyo tunachofanya tumekuja, maana ile B2K anakuja kuwaburudisha wateja wetu. Umeona kama shoti kama shukrani ya wanavyotuunga mkono na sisi tumewawekea nani msanii. Pia kutakuwa na jambo kubwa la dada yetu pale Madam G birthday party.
Okay. Iko fresh sana bana. Mimi nikwambie mpaka hapo tutakuwa tuna mengi sana ya kuendelea kubonga right now. Bwana ina make sense sana. Nyuma ya kamera anaitwa Eli Mnyama.